Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe mara tena.
Amen.
Leo tunaenda kuangalia mambo ambayo wanafunzi siku moja walimuuliza Yesu, ama lile jambo ambalo wakati mmoja wanafunzi walimuomba Yesu. Wanafunzi, ukisoma katika kitabu cha Luke chapter 11 verse 1 inasema, tufundishe kuomba vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake kuomba. Tufundishe kuomba jinsi Yohana alivyofundisha wanafunzi wake kuomba. Hilo ndilo jambo ambalo wanafunzi walidesire, walitamani kuweza kulijua. Maana waliona katika maombi Yesu akifanya mambo mengi. Viwete walipona, vipofu waliona, viziwi walisikia, wenye ukoma walitakasika. Na haya yote walijua ya kwamba ni kwa sababu ya maombi. Na wao kwa sababu wangelipenda sana kufanya mambo kama hayo ambayo Yesu Kristo alikuwa anayafanya, walitamani sana kujua kuomba. Wakamwambia, tafadhali tufundishe jinsi Yohana alivyofundisha wanafunzi wake kuomba. Na Yesu siku hiyo akaweza kuwafundisha kuomba. Na leo tunataka tuangalie maombi ya kibinafsi ya mtu mwenyewe. Yaani mtu mwenyewe anaweza akajiombea, anaweza akaombewa na kadhalika. Mambo hayo yote tutaweza kuyaona siku ya leo. Ukisoma katika kitabu cha Yona mlango wa 2 kuanzia mstari wa kwanza, utaona Yona alipowasili katika tumbo ya samaki alijiombea. Hakuwa na wakati wa kupigia mtu simu, maana hata simu haikuwepo. Hakuwa na wakati wa kukimbia kwa mchungaji wake amwambie niombee. Hapana. Alijikuta katika situation ambayo ilibidi mwenyewe aweze kujiombea, maana alikuwa amemezwa na samaki na akaona kifo na macho, akaona mimi nitakufa. So akamulilia Mungu kupitia kwa maombi, na tunaona Mungu aliweza kujibu maombi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So huyu alijiombea na Mungu akajibu. Na hapa pia wanafunzi wanamuomba Yesu, wanamwambia Yesu, tafadhali tufundishe kuomba. Kwa sababu gani? Wengi wetu hatujui kuomba. Tukienda mbele za Bwana huwa tunaenda kulalamika, na haifai namna hiyo. Inafaa tuende mbele za Bwana tumshukuru kwanza kwa yale ambayo tayari amekwisha tutendea, na kisha sasa tusianze kulaumu, tuanze kumweleza Mungu yale mambo ambayo yanatusumbua, yale mambo ambayo yanatukera, yale mambo ambayo tunataka Mungu aweze kututendea. Na pia tunamwangalia mwingine katika Isaya 38 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Ezekieli aliposikia tengeneza mambo ya nyumba yako, Biblia inasema kwamba alijiombea, alienda mbele za Mungu, akageuka kwa ukuta, akamkumbusha Mungu yale mambo tu mengi mazuri ambayo amekwisha yatenda. Alienda mbele za Mungu na sifa nyingi sana. Mwambie Mungu, kule unanituma kule kaburini, watu hawawezi wakusifu huko.
Lakini mimi nikiwa hai katika mwili huu nitaweza kukusifu. Mambo hayo pia yaliweza kunenwa na Daudi. Sema, Mungu, usiache nianguke katika mikono ya wale wanaoangamiza, maana kule kaburini hakuna sifa huko, hakuna anayekusifu huko. Kwa hivyo Hezekia akageuka kwenye ukuta. Nikumbuke Hezekia alikuwa ni mfalme. Hezekia angeweza kusummon wale watu wa mapasas wakubwa wakubwa, wale watumishi wakubwa wakubwa, na waambie mimi niko katika matatizo makubwa, Mungu ameniambia very soon nitaondoka, nataka mniombee. Alikuwa na huo uwezo. Alikuwa na wanajeshi, angeambia nataka mniombee. Alikuwa na wale advisors, angewaambia nilitaka mniombee. Alikuwa na jamii, alikuwa na watoto wake, alikuwa na bibi yake, alikuwa na marafiki, lakini Biblia inasema jambo hili hakueleza hata mtu mmoja. Aligeuka kwa ukuta na akaongea na Mungu mwenyewe. So kuna uwezekano wewe mwenyewe ujiombee yale mambo ambayo yanakusumbua na Mungu atayajibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mwingine katika Mambo ya Nyakati, mzungu anasema First Chronicles chapter 4 verse 9 to 10. Yabesi alijiombea, maana jina lake lilimaanisha machungu. Jina lake lilimaanisha huzuni. Yabesi akagundua mambo ninayopitia ni kwa sababu ya jina langu, na akafanya utafiti akagundua kwamba wakati alipozaliwa, alizaliwa wakati mama yake alikuwa anapitia mambo machungu. Kwa hiyo mama akamuita Yabesi kumaanisha machungu, akimuita anakumbuka yale mambo ambayo aliweza kuyapitia. Yabesi alipokuwa mtu mkubwa na akajitambua na kujielewa, hakuenda kulaumu mama, mbona ulinipatia jina ambalo linamaanisha machungu, machungu ninayopitia ni kwa sababu ya jina hili? Hapana. Biblia inasema kwamba alimulilia Mungu kwenye maombi, akasema, Mungu, ninakuomba uniondolee machungu katika jina langu. Mungu akasikia na kumjibu. Baada hapo tena akarudi kwa Mungu akamwambia Mungu, ninaomba sasa upanue mipaka yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mambo haya yote yanawezekana kupitia kwa maombi. Mambo ambayo huenda unayapitia wewe mwenyewe unaweza ukakabiliana nayo na Mungu akajibu. Wacha tujifundishe kwa mwalimu wa waalimu ambaye ni Yesu Kristo. Pia alijiombea yeye mwenyewe. Ndiyo alikuwa anaombea watu, lakini ilifika mahali yeye mwenyewe pia akajiombea. Ukisoma katika Luke chapter 22 verse 39 to 46, Yesu mambo yalipokuwa mazito alijiombea akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki cha mateso kiniondokee, lakini si jinsi mimi nitakavyo mimi, lakini mbali mapenzi yako Baba yakaweze kutendeka. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anapitia mambo machungu. Mtakumbuka ya kwamba hata alijaribu kuenda na ndugu zake, marafiki zake, yale wanafunzi wamsaidie kuomba, lakini walipofika huko walilala. Yesu akaenda akaomba, akakuta wanalala. Yesu akawaamusha, akawaambia, yaani nyinyi hamwezi kesha hata na mimi angali sali moja. Unajua kuna mambo ambayo unaweza kuwa unapitia hata bibi yako haijui, ama hata bwana yako hajui, watoto wako hawajui. So ni wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine hata ukimweleza hataelewa. Kwa hivyo, kwa nini kujisumbua? Mambo haya mweleze Mungu na Mungu atakujibu. Kuna wimbo ambaye anasema omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Yaani atakujibu mpaka watu waone na watu washangae.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na pia mambo yanaweza kuwa mazito na familia ikaelewana, mkaombeana. Biblia inasema kwamba tuombeane. Kwa hivyo pia familia wanaweza shikana kwa ajili ya jambo fulani wakaombeana. Kwa mfano, ukisoma Mwanzo 25 mstari wa 20 na 21, Isaka mkewe alipokuwa hapati watoto alimwombea. Mwambie mke wangu, kuja hapa. Akamweka kwenye maombi, akamwombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akasikia maombi hayo. Yaani familia walikuwa watu wawili, wakakubaliana wakasema tuombe. Biblia inasemaje? Biblia inasema walipo wawili ama watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, wakiniomba mimi Mungu nitajibu. Kwa hiyo tunaona hapa wawili waliomba na Mungu akajibu. Number 1, tumeona wale walijiombea Mungu akajibu. Number 2, kuna maneno ilikuwa mzito kidogo wa familia akasema sasa tutaombeana. Kuna yule mwingine ukisoma katika kitabu cha Hesabu. Hesabu kwa Kiswahili ni, kwa Kizungu ni Numbers. Numbers chapter 12 verse 1 to 15. Miriamu alipoasi na kupatwa na ugonjwa wa ukoma, ndugu yake Musa alimwombea. Kuna wakati Miriamu alitoka kwa barabara, Mungu akashika naye akapata ugonjwa wa ukoma, lakini brother yake ambaye ni Musa akamwombea. Kwa hivyo mnaweza ombeana na Mungu akajibu yale maombi, kwa sababu tunaona baada ya kumwombea aliweza kupata uponyaji. Na mambo yalipokuwa mazito katika nyumba ya mfalme Abimeleki, mtu wa Mungu Abraham aliwaombea. Mambo yalikuwa mazito katika nchi, mambo yalikuwa mazito katika familia za nchi ile, na walipoita mtu wa Mungu ambaye anaitwa walipoita mtu wa Mungu Abrahamu, aliweza kuomba na Mungu akajibu familia zile, na Mungu akajibu watu wa nchi ile. Kwa hivyo unaweza ita pia mtumishi wa Mungu na akakuombea. Na kuna mambo mengine pia yanakuwa mazito, unaweza pia enda kanisani ueleze kanisa, nalo kanisa linaweza likakuombea. Kwa mfano Matendo ya Mitume 12 ukianzia hapo mpaka 17, Acts of Apostles chapter 12 verse 1 to 17, nasema kwamba mitume walipokuwa katika hali ya hatari, kanisa liwaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akajibu. Yaani you come to the church, naambia kanisa niko na tatizo hili, na kanisa wanaomba kwa imani na Mungu anajibu. Unaweza kuwa mgonjwa, Biblia inasema kwamba uite wazee waje wakuombee, wakupake mafuta, nawe utapata uponyaji. Wakiomba kwa imani. Najua Biblia inasisitiza sana, wakiomba kwa
Imani.
na pia ni mapenzi ya Mungu yale mambo ambayo mnaombea ikaweza kutendeka. Lakini kama Mungu amekataa, sema mnatulia. Kuna mengine mnaomba Mungu ananyamaza mpaka mnashindwa. Sisi hatuombi mzuri ama namna gani? Kuna maombi ya nchi. Kwa mfano kama hii nchi yetu ya Kenya, kama mnaona mambo haiendi sawa, taifa lote linaweza kuja pamoja na waombe, naye Mungu atasikia. Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Yona mstari wa mlango wa 3 mstari wa kwanza kuendelea, watu wa Ninawi walipoona hatari katika taifa lao walimrudia Mungu kwa maombi. Waliambiana wote, wakakuja taifa mzima, watu wakaomba. Kuku haikukula mahindi siku hiyo, ng'ombe ilifungwa midomo haikula nyasi, hata punda, yani aina mnyama, hata wanadamu wote walifunga. Yani yalikuwa maombi ya taifa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo taifa linaweza kuja pamoja likiona mambo hayaendi sawa, na wakaomba, naye Mungu akaweza kuwasaidia. Kuna pia wale wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya utumwa, Biblia inasema waliungana wote pamoja, wakamulilia Mungu mpaka Mungu mwenyewe akashuka akuja aone hiyo kilio ni kilio cha aina gani, maana walilia kwa machungu kwa ajili ya mateso yao, naye Mungu akashuka akakuja akaona yenyewe hao watu wanalia ukweli, akamtafuta Musa akamtuma aende aokoe wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati mwingine pia Mungu hutumia watu ya kuokoa watu wake. Pia Biblia inatuambia kwamba tukiona viongozi wetu hawaendi sawa kwa njia ambayo ni ya Mungu, kwa ile njia ambayo inastahili, maandiko yanasema kwamba pia tuweze kuwaombea. Hayo maneno naweza kuisoma katika 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 3. Nasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hii ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tuombee watu wote, tuombee viongozi ili tuishi kwa amani. Na Biblia inasema jambo hili ni nzuri nalo la kubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. So we can pray for our family. We can also pray for our government. We can also pray for those who leads us. Na mambo hayo yamekubalika kimaandiko na Mungu amesema ya kwamba tuweze kuyatenda. Ni mambo mazuri. Wewe ukiona mambo yendi sawa, omba na Mungu atajibu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Amen.